Zuia mtu kutokula chakula hiki na kile na kile na kile. Sio sisi kama madaktari, hapana. Tunapima ogani zako, tukishaziona ogani zako zina uwezo gani kwenye vyakula fulani na hazina uwezo kwenye vyakula fulani, basi tunakusimamisha kwenye vile vyakula ambavyo wewe ogani zako hazina. Mfano, figo ina paramita 4. Kuna urobilinogen, kuna uric acid, kuna urea nitrogen, kuna proteinuria. Kuna protini inayotokana na mimea. Tukishagundua ikiingia kwenye figo, chekecheke zako zimetanuka, ile inachanganyikana na damu, itakuletea maumivu kwenye joints. Sasa hili wengi hawalifahamu. Shangaa mtu pingili za mgongo zinaanza kusagika, anaanza kupata maumivu ya magoti, hajui. Lakini kumbe mfumo wa figo haujakaa vizuri. Ndio maana nikasema tunamuelimisha kwanza mgonjwa. Tukishamuelimisha tunampima. Tukishampima tunamuelewesha kabisa kwamba wewe sasa hivi hutakiwi karanga, usile karanga, zitakuletea asidi. Na asidi ndio inayekaushaga ule ute kwenye magoti, kwenye pingili za mgongo, asidi na kutoa kumbukumbu.